We, ati baby's nyash is nyashin. Wako wapi like? Wako wapi wenye walimchekelea, wenye walimuita mifupa mikavu? Where are you guys? Anyways, hata hiyo si yenye imetuleta hapa. So guys, few days ago, few days like is it a week ago or 2 weeks ago, mliona Nadia Mukami ametembelea Dem wa Facebook pale akaona twins and all that. So during that time Nadia Mukami alikuwa amekuja kumuinvite kwa event yake ya 10 years in industry. And our girl hakumfail. By the way, our girl hakumfail. But kwa hiyo process yake ya kwenda kwa event ya Nadia Mukami, kuna zile videos, photos alijishoot and all that and akapost, but lazima binadamu akosoe. Lazima binadamu tu atatoa tu makosa, hata kama hakuna makosa ata force issues. So kitu ya kwanza, Dem wa Facebook, thank you so much for supporting our girl, supporting Nadia Mukami, because hata yeye amekuwa akikusupport. And ukiona mtu amejitoa hadi kwake kuja kwako, it's that anakutrust and ana believe that hautamfail hata kidogo. So baby went na alikuwa amerock vizuri, alikuwa sawa, alikuwa smart and all that. So watu yo muliona tu, sitaki sana kuingililia kwa ile kitu ili happen pale, but tafadhali Nadia na Arrow Bwoy, tafadhali just sit down and sort out your issues, because wale watoto wanawahitaji, wale watoto wanawahitaji, and yo mrudi tu vile mlikuwa. Muendelee na the same same support na kila kitu itakuwa best. So wacha tuingie hapa. Kuna watu wenye walikuja pale kwa comment section and wengine pale wanaambia vile baby amegrow, ameglow, amegrow and nyash is nyashing and all that, and but kuna wengine sijui ni makasiriko, sijui ni wivu ama ni nini. Kuna wenye wanamuuliza eti umeacha wapi twins? Oh, it's sijui it's too early wewe kuanza kutangatanga, yetu kuna watoto wadogo. Pause. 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 Kitu ya kwanza, kama baby hakuwepo muziki ile wakati alikuwa na ball. Mind you, ukiwa na ball sasa ndio unapaswa kuwa like unachoka ile kabisa. Ndio unahitaji ile the rest and the rest and all that. But hakuwa kupumzika, amekuwa akishoot, amekuwa akipost, amekuwa like amekuwa tu akifanya a lot. Akisign deals here and there, hakuwa pumzika. Right now, mbona apumzike sai? Ashajifungua ile mzigo ilikuwa labda imsumbue, na hakuna that mzigo. Mbona sai? Why are you guys like petty? You guys you are mko petty tu kabisa. Kuna watu tu hawezi furahia wakiona msichana akifurahia, akiwa happy. But mimi nataka niwaambie tu kitu moja. Huwezi takia mtu mabaya na like Mungu akubless. Hauwezi. Hauwezi. It's a time to shine. Let her shine. Unaona hata ameanza like nyashi imeanza kurudi, hata ukijaribu kumwangalia usi ule Dem wa Facebook tulikuwa tunajua na kwa 2025, 2024 huko ukirudi na huko nyuma. At least, Wale walikuwa wanasema mifupa mifupa na bado guys mtashangaa sana, like a lot is coming, a lot more is coming. Huyu msichana atawa surprise. Sasa watu wanashangaa ati ameachia watoto nani? Watu like maisha si kama ile maisha ilikuwa ya kitambo. Sasa kuna vitu za kupump maziwa na unaacha ile maziwa umeweka mahali pazuri. Kama ni mtoto mtu atachukua anaenda afeed mtoto nayo. As long as umepump it iko pale, hakuna issue. So mimi sijui shida iko wapi. And another thing, hao ni twins. Of course, hiyo maziwa ya kunyonyesha haiwezi washiba. Me I'm very sure haiwezi. Lazima kukuwe na other sources like nani na kila kitu. So yeye akiacha amepump yake, nani itashikilia hiyo masaa ingine yenye imebakia pale. Hebu wenye walikuwa wanataka kujua hiyo wamejua, wamesikia, kwa sababu walikuwa wanashinda, umeacha watoto wa nani? Ni mapema sana kuanza kutangatanga na watoto wadogo. Hivyo ndo mliingilianga Milly wa Jesus. Milly aliingiliangwa design kama hiyo. And let me tell you one thing.
These celebrities, like mimi naweza sema ukishakuwa celeb, like hiyo kitu inakuwa addictive, inakuwa addict. Unapata huwezi stay for long bila kurudi kwa online ama bila kupost any content and all that. So Milly alikuja pia akajifungua the same way and then akakaa for 3 months akarest and all that, and then akaamua tu arudi. After kurudi, watu wakimwona akirukaruka wanaanza kusema, "Oh, hauja heal." Na guys, wacheni niwaambie kitu moja. Ile siku mtaiona mama celeb anawapostia like mtu amejifungua, like mtu amewapostia kona ball this month, next month amewapostia mtoto, imaanishi that amejifungua ati hiyo last month, ati hiyo mwezi. Unaona, hao watu wanaweza kaa like for 2 months and then wanaanza kupost videos zao za kwanza za ball and all that, ama za kujifungua, ile time mtu ameheal and ako sawa. Sijui ni kwa nini watu inakuwa hard for you to get. Siwezi kuja hapa leo like niko na ball leo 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 leo, like sitakuwa na ball leo na nikuja niwapostie niko na ball leo. Hapana, nitangoja mpaka ile tuseme hata nikiwa trimester ya mwisho na huko nikiwa karibu hata kujifungua ndio nitaanza sasa niwapostie ball first trimester and all that. Kitambo nikuja kumaliza trimester ya mwisho already nitakuwa nishajifungua na nikapumzika. So hivyo ndo kunaendanga. So baby alijifungua kitambo and then like sasa hata watoto wake I think washafikisha 2 months. Sasa kwenye hata wanaelekea ni kama hata miezi 3 kama sijakosea, by the way. Wanaelekea miezi 3. Guys, ni correct kama nimekosea. Na hapo at least mtu asha heal akapata nguvu na kila kitu. Anaweza rudi form hivyo hivyo. So hey, wale watu mnakuanga tu wapeti all the time and these are the same same people wenye walikuwa wanamtusi ile time wakimuita mifupa. So right now I'm like, sasa mwili imeanza tunyama tumeanza kurudi sasa, mtakuwa mnaita nani mifupa? Tunasemanga God's time is the best. Wewe usilie hapo, ona mwili unaanza kulia, unaanza kudhani Mungu, sijui Mungu kwani ulinifanya? Ah, ah, just wait. Mungu atafanya kama yeye, wacha wakutusi, wacha kuita mifupa. But ile wakati Mungu ataamua, atakupea mwili hata wewe mwenyewe ukatae. Yeah, msichana wetu mrembo wetu ana glow by the way, she's glowing, glowing, glowing. Yes. So hata wale walikuwa wanasema hii kazi yake ni kutangatanga. Unadhani hata wenye walikuwa wanaenda kuminvite walikuwa na kichwa mbaya? Si walikuwa wanajua kuna watoto? So yeye ile wakati ana inviting watu na wanaenda kwake, si wanakuanga wameacha mambo yao, vitu zao za kufanya and all that, mbona wao wakimuinvite asiende? Na hakuna kitu imemshika. And one thing I love about this girl ni that anapenda sana kusupport watu, ikuwe ni nani, like she's very very supportive when it comes to like marafiki, na si not only our friends by the way, ni kila mtu. Wewe ukipenda pale umwambie, "You know baby, nataka unifanyie hivi na hivi na hivi," atakusupport and atakuja kwa event yako. Yeah. So wenye wivu, mwache wivu, tuendelee kusupport our girl, anafanya kazi safi. Yeah, so team baby, team baby, tusisahau na vile tulikuwa tunafanyanga. Yes, tuendelee kufanya na kufanya kama sisi. So that is it. Let me know what you think. Alikuwa aje? For me alikuwa fiti, alikuwa ameweza luku, makeup pia alikuwa sawa, wig ilikuwa best, ilikuwa mwa. So let me know what about you. So